Jeshi, nipe shairi la jeshi kwanza hapa. Na nipe shairi la jeshi Ibrahim Bacca. Kamanda. Kamanda liko anakuwepo tu automatically.
Bwana. Bwana Godi Yanga anataka shairi la Ibrahim Bacca.
Kamanda.
Tupige tu la Yanga kwa ujumla.
Anakaba mpaka nini yani?
Tupige tu shairi la Yanga la kiujumla.
Au tupe lile shairi la Argentina lile.
La Argentina. Wananchi? Hapa nataka nisikie Yanga hiyo au sio? Hii Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Aziz Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Yanga hiyo.
Golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke linajua kutupia.
Yanga hiyo.
Umwite Jean Baleke halafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Kulia hakuna kulala anapandana kushuka.
Yanga hiyo.
Eao kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Tayari washasho na sanda tarehe 8 kuna kaburi.
Yanga hiyo.
Wakija tutawakanda tutawashona vizuri.
Yanga hiyo.
Bora wasilete timu tunawaambia kabisa.
Yanga hiyo.
Tukutane tarehe 8. Mimi nimemaliza. Hii ni protocol.
Kama watakuja haya.
Godi akiongea ongezi mtu neno.
Godi Manara alivyofanya utambulisho hapa, ndio ile daraja ambalo kwa ameahidi.
Shekhe yule ana dunia yake, Mwenyezi Mungu amembariki kwa sababu ukimya wa Benjamin Mkapa kuwaambia watu wakae kimya, alafu wewe uzungumze watu wakusikilize kwenye level ya makelele namna hii sio jambo rahisi.
Sio jambo dogo kabisa.
Haji alikuwa akishika tu maiki anataka kuzungumza tu, unaona ukimya unaopatikana. Yule mwamba amebarikiwa, Mwenyezi Mungu tena aendelee kumlinda, amweke miaka mingi ili tuendelee kufaidi mazuri yake.
Amin, amin, amin.
Utambulisho ni babu kubwa, hakuna kubana pua na wala hakuna kumtambulisha dada. Yaani watu wanavyokuja uwanjani leo wanataka kushuhudia, unawatambulishia kikosi. Kwa mfano umemsajili Israel Patrick Mwenda, si ndio? Na umesema yuko mpaka 2026. Watu wanakuja kwenye Madunduka Day, baadaye umtambulishe Israeli Mwenda au aambie kama anaenda wapi, unaanza kusema dada yangu huyu ndo atakayelisi hii timu ya Madunduka kwa sababu timu hii ni ya Deuji, Deuji, Deuji.
Hawamuoni. Godi, izungumzie ile laana.
Kwa hiyo sasa hivi akitoka Mo Dewji watu wajiandae kisaikolojia, dada yake anaitwa Fatuma Deuji na watakuwa timu yao ya kina Fatuma Deuji.
Aishi Manula kasauliwa jana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wananchi tusikitike kidogo.
Hii no, naomba nizungumzie mimi Godi.
Mzungumzie Aishi Manula.
Hii laana itawatafuna na itaendelea kuwatafuna. Na moja wapo siku ambayo itawatafuna ni tarehe 8. Aishi Manula ni mwanadamu. Anatafuta pesa, ana familia. Kwa nini mnamfanyia hivi?
Nimesahau kumbe.
Inasemekana mmemponza
Ila umenikumbusha vizuri wewe. Kwa tarehe 8 Manula hayupo na Ayubu kaumia. Alafu Baleke na Dube wako mbele.
Kipa mpya anaitwa nani alomsajili?
Musa Kamara.
Kamara.
Kamali.
Kamari.
Musa Kamali.
Mmemponza nyinyi.
Tisha.
Basi.
Ana beti yule.
We namjua huko alipotoka.
Yule kusema timu yake inafungwa 5 kitu cha kawaida sana ule golikipa. Yule ana beti, yani huko alikotoka ule golikipa. Ana beti leo mimi lazima timu yangu ipigwe penalti 2.
Ana mikeka kibao
Yaani huyo kumdaka mguu striker akazua penalti, kitu chake cha kawaida sana. Labda hawajamfanyia research vizuri. Mimi ninamjua vizuri yule golikipa. Kazi yake ni kubeti duniani, hakuna mtu anabeti kama ule golikipa wa Simba. Yaani kusema Simba inafungwa 7 na yeye kaka golini, yanatokea kawaida.
Kwa hiyo Aishi Manula amesauliwa ni kitu cha kawaida kwako unakiona.
Yaani mimi Aishi kusaulika kwangu ni kitu ambacho naona ni dhambi. Kwa sababu Sheikh hapa amesema ni laana, na hiyo laana itawatafuna tarehe 8.
kubwa. Tayib.
Inawezekana ikawa tarehe 8 mwezi wa 8 mtu kapigwa 8 8 8 na sikukuu ya wakulima ikakamilika vizuri.
Asante, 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 asante.